Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya ya yaliyonikuta kwa kufika makao makuu ya wachawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mkasa wetu wa leo unasimuliwa na mtu anaitwa Ganto. Ganto anasimulia jinsi alivyofika katika mji ambao yeye anasema ni makao makuu ya wachawi duniani. Akayaona mengi na kusimuliwa mengi. Aliporejea duniani anasema aliamua kumgeukia Mungu ambaye awali aliamini hakuna binadamu anayeweza kuishi kwa kuzifuata sheria za Mungu, wakati Mungu alimwelekeza binadamu azifuate amri zake. Ganton, ambaye anasema ni mkazi wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, anaanza kwa kusema: nilipokuwa kijana mwenye ufahamu wa utu uzima, nikitarajiwa na jamii kuwa mtu wa kujitambua, nilikuwa nikijiuliza mambo mengi. Nilikuwa nikijiuliza mambo mengi kuhusu maisha ya duniani na uhusiano wa binadamu na Mungu. Hasa nilipokuwa nikiwasikia viongozi wa dini wakisema kuwa hapa duniani tunatakiwa tuishi kwa kumpendeza Muumba na ndio leseni ya kwenda mbinguni. Nilikuwa najiuliza hao binadamu wanaoweza kumpendeza Muumba, wakati kila kukicha kuna matendo ya dhambi tunayofanya, wanampendezaje? Yaani wanaweza kwa kutumia njia gani? Nasema hivi kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa siwezi kuziepuka dhambi hizo. Tangu kuna kucha mpaka giza linaingia, nilijikuta natenda dhambi nyingi sana kwa kukusudia au kutokukusudia. Niliamini maisha ya binadamu duniani bila ya kutenda dhambi hayawezi kuwa bora na wala hayawezi kwenda mbele. Mfano, unapoamka asubuhi na huna pesa ya kulisha familia, lazima utumie uongo kupata pesa. Kwa mfano, kuna mtu ukimpigia simu kumwambia nimeamka sina senti 5 ya kula leo, hawezi kukutumia pesa, naye atakudanganya kwa maneno mengi. Lakini ukimwambia mwanangu ameanguka kwenye mti kavunjika mguu, pengine ndiyo ataweza kukutumia pesa. Kwa hiyo utaona hapa duniani uongo ndio unatawala. Ili mtu apate mahitaji yake, uongo ndio unafanikisha mambo mengi. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakinishangaza ni hawa watu wanaojiita walokole, kwa sababu nilijua ulokole ni kumpendeza Mungu, kutenda kila kitu katika haki bila dosari. Maana maandiko yanasema kuna amri 10 za Mungu ambazo ukizifuata hizo kwa usahihi, basi unaweza kufika mbinguni siku ya mwisho. Sasa maisha yangu yalishindwa kutafsiri uwezo wa mimi kuyafuata mapenzi ya Mungu kwa usahihi wote. Mimi nakiri kusema kuwa sikuweza kufuata hata amri moja katika zote 10. Kutokana na hali hiyo, nilikuwa napambana sana na watu wanaojiita walokole, wanaosema kuwa wao wameokoka na wanaishi kwa kumpendeza Mungu. Miongoni mwao ni mke wangu ambaye pia ni mlokole hata sasa. Mara nyingi nilipobahatika kukutana na walokole wengine, nilitumia muda mwingi sana kubishana nao kwamba wanadanganya watu kwa sababu binadamu hawezi kuishi kwa kuzitii amri za Mungu. Walipokuwa wakijaribu kufunua maandiko ili kunionyesha mistari ambayo inamtaka binadamu aishi kwa kumpendeza Mungu, nilikuwa nakataa na kuondoka zangu. Wengi walionifahamu akiwemo mke wangu walijua mimi ni adui wa walokole wote duniani, kwa sababu nilikuwa nasimamia msimamo kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mimi sikuwa mtu wa kwenda kwenye nyumba za ibada kusali wala kusalia nyumbani. Nilikuwa nikiamka asubuhi, nimeamka, Nikitaka kulala na lala. Sikuwa mtu wa kumshukuru Mungu wala kumwomba kwa namna yoyote ile. Sasa nakumbuka siku moja nikiwa natoka Kariakoo kurudi nyumbani, nilipanda daladala. Ndani ya daladala nilisimama kwa sababu ya kukosa siti. Sikuwa peke yangu niliyesimama. Wapo abiria wengine ambao pia walisimama kwa sababu ya kukosa siti. Mahali niliposimama pembeni yangu kulia, alisimama abiria mmoja aliyevaa nguo ndefu kama vile gauni. Ndiyo, kama gauni kwa sababu haikuwa kanzu. Ni kama gauni, ilikuwa nyeusi sana. Yule abiria hakuwa anaongea na mtu, bali midomo yake ilicheza cheza kuashiria kwamba alikuwa akisali kwa Mungu wake, au alikuwa akisema maneno alikuwa anayajua mwenyewe, hata kama sio ya kusali. Niliwaza kusali kwa sababu mara nyingi mtu anaposali kimya kimya hutumia kuchezesha midomo. Basi wakati konda anatufikia ili kuchukua nauli, mimi nilimpa yangu, kisha nikamtajia kituo ambacho nitashuka. Alipofika kwa yule abiria aliyevaa vazi kama gauni, pia alimpa nauli yake, naye akamtajia kituo ambacho angeshuka, ambacho ni cha nyuma kuliko kile kituo changu. Daladala lilipokaribia kwenye kituo ambacho yule abiria alitakiwa ashuke, alianza kutembea kuelekea mlangoni ili kumwambia konda ashushe. Sasa wakati anapita usawa wangu, yani mahali niliposimama mimi, nilijipinda ili kumruhusu apite kwa urahisi. Wapanda daladala popote pale wananielewa ninachokiongea. Akaniambia, shika hii pesa itakusaidia. Mkononi alishika shilingi 500 na kunionyeshia mkono kwamba ananipa. Kwa hiyo niipokee. Nilipokea ile shilingi 500 nikaitia mfukoni, huku abiria wengine wakiniangalia. Aliposhuka tu sasa, abiria mmoja akaanza kusema, kumbe mnafahamiana, naona amekupa shilingi 500. Nilikataa kwamba simfahamu anifahamu. Abiria wengi wakaonesha macho ya kunishangaa kwa jibu langu. Nadhani wengi walijiuliza kama simfahamu nilikubali vipi kupokea 500 yake. Mtu ambaye vaa yake tu ilionyesha hakuwa binadamu wa kawaida. Macho hayo ya watu ni kama ilinifungua akili. Mimi mwenyewe nilishtuka na kujiuliza iweje nipokee 500 ya mtu nisiyemfahamu, wakati mfukoni nilikuwa na shilingi 210,000. Basi kituo kilichofuata mimi nilishuka nikiwa najilaumu kwa kitendo cha kupokea 500 ya mtu nisiyemfahamu. Nikakumbuka na maneno yake kwamba itanisaidia. Basi baada ya daladala kufika nilishuka na kuondoka, nilitembea kuelekea nyumbani kwangu. Lakini nilipofika mtaa wa kwanza tu, nilipigiwa simu kutoka kwa mtu aliyekuwa Kariakoo, ambaye ndiye nilitoka kwake muda mfupi nyuma. Akaniita nirudi kumalizia pesa yangu ambayo niliifuata. Nilirudi barabarani nikavuka ili kukiendea kituo cha daladala za kwenda Kariakoo. Daladala la kwanza ndilo nililolipanda, nikiwa naangaza kuona kama nitapata siti. Nilimuona yule mtu aliyenipa shilingi 500 amekaa kwenye siti ya peke yake, huku akinionyesha sehemu ya kukaa. Maswali yangu kichwani yalikuwa mengi sana kuhusu yule mtu. Mfano wa maswali hayo, alikuwa akitokea wapi mpaka kawa ndani ya daladala, na wakati alishuka kituo cha kabla yangu. Nilikaa, akaniuliza wapi hiyo. Nikamjibu narudi Kariakoo mara moja, akasema oh sawa. Tulifika Kariakoo ndani ya nusu saa nadhani. Niliposhuka mimi na yule mtu pia alishuka hapo hapo. Tukaongozana kwenda mitaani. Niliingia mahali nilikokuwa nimekusudia kufika, lakini yule mtu yeye aliendelea. Baada ya kuchukua pesa yangu nilitembea kurudi kituoni. Nikapanda daladala lingine tena kurudi nyumbani. Sasa naweza kusema maajabu kamili yalianzia pale. Mwanzo yalikuwa kama maajabu, kama sio maajabu.
Lakini safari hii yalikuwa maajabu kweli. Maajabu yenyewe ni kwamba nilipoingia ndani ya daladala tu, macho yangu yalikutana na mazingira yale yale ya kwenye daladala la kwanza. Kasoro ilikuwa daladala lile la pili na abiria tofauti na wa mara ya kwanza. Lakini mimi na yule mtu tulisimama vile vile kama tulivyosimama kwenye daladala la awali. Na alifanya vile vile kama alivyokuwa akifanya mwanzo. Alikuwa akichezesha midomo kama nasali. Konda alipokuja upande wa nyuma kukusanya nauli yake, alianza na kwangu. Nikamlipa na kumtajia kituo nitakachoshuka. Akafika kwa yule mtu naye akamlipa na kumtajia kituo chake kile kile cha mbele yangu. Yaani kila kitu kilikuwa vile vile kama mwanzo. Kwa hiyo kilichofuata ilikuwa yeye kujiandaa kuja kupita nilipo kwenda kushuka na kunipa mimi shilingi 500. Si ndiyo maana yake? Ni sahihi kabisa. Alipokuwa akipita kwenda kushuka, alitoa shilingi 500 kwa staili ile ile ya mwanzo na akasema maneno yale yale. Na nilipokea 500 yake akaenda kushuka. Wakati daladala linaondoka, abiria mmoja akaniuliza maswali yale yale kama ya yule abiria wa mwanzo, kama namfahamu yule mtu. Na mimi nilipata mshtuko ule ule na nikaenda kushuka vile vile. Nilianza kutembea kuelekea nyumbani. Lakini baada ya kupita mtaa wa kwanza ambao awali ndipo nilipopigiwa simu ya kuitwa kurudi Kariakoo, nilimuona yule mtu aliyenipa shilingi 500 akiwa amekaa nje ya nyumba moja akinywa maji ya chupa. Tulipokutana macho aliachia tabasamu. Kisha akayanywa yale maji kwa wingi mpaka mdomo ukajaa. Akayapulizia kwangu kwa nguvu mpaka yakanipata. Yalinipata kama nilimwagiwa maji ya pipa zima. Nikaloa nguo zote na kuanguka chini, nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nilijikuta nipo kwenye mji wenye giza nene. Watu wakitumia kuni zinazowaka moto kutoa mwanga. Idadi ya watu ilikuwa kubwa sana. Walikuwa watu wenye mchanganyiko wa kila rangi, weupe kwa weusi. Nilikaa katikati ya watu wengine ambao walionekana walikuwa wazoefu wa eneo lile, au niseme walifika kabla yangu, yani niliwakuta. Katika kuhamaki kwangu kufika pale, alitokea yule mtu aliyenipa shilingi 500 kule kwenye daladala. Akaniita nimfuate. Nilitembea naye nikiwa nyuma yake hadi tukaenda kuingia kwenye mlango mkubwa sana. Ulikuwa mrefu kwa kwenda juu na mpana kwa kwenda kulia na kushoto. Yaani ukubwa wa mlango ule hata nyumba ya ghorofa moja ingeweza kupita na kuzama ndani. Yule mtu aliendelea kutembea na mimi niliendelea kumfuata nyuma nyuma kama alivyoniambia nimfuate. Akili yangu ilimkumbuka kabisa kwamba ndiye niliyepanda naye daladala mara mbili. Na alinipa shilingi 500 mara mbili. Ambapo katika mazingira ambayo kwa akili zangu zilivyo isingewezekana nipokee pesa yake. Basi tuliendelea kutembea kwa mwendo wa kama nusu saa nzima, akiwa haongei na mimi wala mimi siongei na yeye. Sikumuuliza hata swali moja. Nasema hivi, hata swali moja sikumuuliza. Tulifika katika eneo ambalo palikuwa na watu wengine. Pia walikuwa wengi sana. Yule mtu akaniambia kaa pale. Alinionyesha sehemu ya kukaa kwa sauti ya amri, lakini sio kwenye kiti. Ni benchi la mbao, ila palikuwa na nafasi ya mtu mmoja kukaa. Nilikaa pale kisha yeye akaondoka, sikujua alikoelekea. Mimi niliungana na watu wengine kukaa pale. Kila mtu alikuwa akionesha alichoka kukaa. Ina maana wenzangu walikuwa pale kwa muda mrefu kuliko mimi. Hali ya pale ni kama ya kule nilikotoka. Mwanga wake ulionekana kupatikana kwa moto uliokuwa ukiwaka mahali kwingine, sio pale. Katika kukaa sana nikaja kugundua kuwa baada ya kuingia kwenye ule mlango hatukuingia ndani, bali tulitokea sehemu nyingine ya wazi.
Yaani ule mlango ilikuwa kama tumepita geti tu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.